Kama maisha ya mtu yangelikuwa ni kitabu, yangeweza kugawanywa katika sura mbalimbali kulingana na nyakati na hali tofauti alizopitia. Kila sura ingebeba maana yake, hisia zake na mafundisho yake, kwa sababu kila binadamu ana safari yake na kila siku anaiandika kwa namna ya kipekee. Sura ya kwanza ingeweza kutambulika kama Mwanzo. Hii ni hatua ya utotoni, kipindi cha kujifunza kutembea, kuzungumza, kudadisi na kugundua vitu mbalimbali. Na ni wakati wa furaha halisi, ndoto huwa kubwa na maisha huonekana kuwa ni ya kupendeza na yenye uwezekano mwingi. Hiki ni kipindi ambacho kila kitu huonekana kuwa ni chepesi na ni kizuri, na duniani panaonekana ni mahali salama pa kucheza, kufurahi na kujifunza. Sura inayofuata ingeweza kuitwa Maswali na Mapambano. Katika hatua hii, maisha huanza kuonyesha upande wake halisi. Changamoto hujitokeza, makosa hufanyika na ndani ya nafsi huibuka maswali mazito kama vile mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? Maisha haya yana maana gani kwangu? Ni wakati wa kupambana na hali ngumu, lakini pia kujifunza kutokana na mambo ambayo mtu anapitia. Huu huwa ni wakati wa kushindwa, kuinuka na kuanza kutambua kwamba maisha si rahisi kila wakati. Baada ya hapo inakuja sura ya tatu ambayo ingeitwa Kuamka. Hapa ndipo mtu anaanza kuelewa zaidi kuhusu yeye ni nani, kutambua kusudi la maisha yake na kuchagua mwelekeo anaotaka kuufuata. Ni hatua ya mabadiliko makubwa ya kujikubali, kufanya maamuzi kwa ujasiri na hata kuanza upya. Na katika kipindi hiki, maumivu na mafanikio huenda sambamba, kila kimoja kikiwa na nafasi muhimu kwenye maisha. Na hatimaye kuna sura inayoendelea kuandikwa kila siku, na sura hii inaitwa Kuendelea Kuwa. Hii ni hatua ya sasa katika maisha, kipindi ambacho mtu bado anajifunza, bado anakuwa na bado anajitahidi kuwa bora zaidi kila siku. Ni wakati wa kukabiliana na uhalisia wa maisha, kushughulika na changamoto za kila siku na kuendelea kutafuta mwanga wa kesho. Si kila siku huwa rahisi, lakini kila siku ina nafasi mpya ya kubadilika na kuendelea mbele. Mpendwa, kuyatafakari maisha kwa mtazamo huu husaidia mtu kuelewa kwamba yeye ndiye mwandishi wa kitabu chake. Kila hatua, kila uamuzi ni mstari mpya kwenye hadithi ya maisha. Hivyo ni muhimu kuandika habari nzuri itakayoendelea kusomwa na kukumbukwa na vizazi vijavyo. You are a brand, own your value.